Uhali gani mabibi na mabwana, boys and the girls, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja kati ya video ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Video yenyewe ni ya Rushaynah. Rushaynah ameweza kurusha kijembe kwenda kwa ex wake. Rushaynah kwenye video hiyo ameweza kumfananisha ex wake na paka. Ameweza kuandika ujumbe huu hapa akisema kwamba huyu paka anafanana na ex wangu macho. Je, ni ex yupi huyu ambaye Rushaynah anamzungumzia kwenye video hii? Kitendo ambacho kimempelekea Juma Lokole na yeye aje atie neno lake, akianza kwa emoji nyingi sana za kucheka akisema kwamba mtoto ana dhambi huyu, yani Rushaynah ana dhambi sana. Anamfananisha ex wake macho na paka. Du, yetu macho jamani. Zeni akaposti video hii hapa.
Is this a cat or a dog?
Na fikiria umeweza kumsikiliza Rushaynah mwenyewe alichokizungumza akidai ya kwamba paka huyo anafanana macho na ex wake. Watu wameunganisha doti na kudai ya kwamba huyo ni Haji Sunday Manara anayefananishwa hapo na Rushaynah. Kwa hiyo Rushaynah ameweza kurusha kijembe kwenda kwa ex wake ambaye ni Haji Sunday Manara. Lakini mashabiki mbalimbali wameweza kulizungumzia sakata hili. Kama huyu hapa alikuja akaandika akisema kwamba ukiachwa achika, njaa zitatuua jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema inshallah akupe mtoto anayefanana macho na ex wako. Mwenyezi Mungu akupe mtoto anayefanana macho na ex wako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dalili za kutokumove on hizo, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ngoja tusubirie majibu kutoka kwa Allah, maana kila anayekufuru Mungu humdhalilisha. Huyo ex hajajiumba mwenyewe. Tuwe na mipaka kwenye kuzungumza. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini huleta madhara makubwa sana. Hivyo tuzichunge ndimi zetu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sawa, lakini huyo paka ndo kakufanya tukujue, na pia huyo ndo alikuwa unalala naye. Wanawake tuwe na maneno mazuri, kwamba huyo paka unayemzungumza ndo kakufanya sisi tukujue, then huyo paka ulikuwa unalala naye. Wanawake muwe na maneno mazuri yenye busara. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma, mkumbushe shoga yako. Hajafa haujaumbika, asijisahau. Juma Lokole, mkumbushe shoga yako, hujafa hujaumbika. Lakini ex yupi tena jamani, mwenye vidonda mdomoni au? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tupa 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 tu hapa dada, Mungu mkali dada, malipo ni hapa hapa duniani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuachwa kubaya walai, nimegundua. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ana dhambi sana, hayo macho kipindi anakula ulikuwa huyaoni. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Manara akiongea anaonekana jau, kumbe mchokozi ni mwenyewe. Kwamba Manara akiongea inaonekana kama vile ni yeye ni mtu fulani hivi, lakini kumbe Rushaynah ndo mchokozi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba inaelezeka Haji alimpiga kwenye over kwa kujua pembeni kidogo, huwezi kumove on ukipigwa pale. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba da, endelea kudanga tu. Da, endelea kudanga tu, mwachi, achana na ndoa za udangaji. Lakini toka nimeanza leo ndo nimegundua wewe ni fala na ni mshamba. Toka amejua kwamba leo ndo amegundua kwamba huyu ni mjinga na ni mshamba. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki mbalimbali wakimlarua Rushaynah kwa kile ambacho ameweza kukizungumza.